Diva, nina mwanaume ninaishi naye na ni miaka 6 sasa, lakini sijawahi kuwa na furaha na yeye, na mbaya zaidi kaniambukiza ukimwi. Yaani akiwa ana hela anatulia, lakini tunashinda njaa, na akipata hela anaenda kwenye starehe. Yaani 50,000 ananywa pombe siku 2, na mimi ananiacha analia tu. Yeye anaenda kuenjoy mpaka anataka kujiua, maana anazidi niumiza tu mpaka nahisi bora nijiue. Kwa nini ujiue? Kwa nini ujiue kwa sababu ya mapenzi? Kwa nini ujiue kwa sababu ya mwanaume ambaye kwa unavyonieleza ni kwamba amekuambukiza hapo virusi vya ukimwi? Kwa hiyo kwa nini usifocus na afya yako kwanza? Kwa nini usiachane naye na kutengeneza maisha yako wewe mwenyewe? Because as this is what I know, unaweza ukawa unapata vidonge na ukaendelea kuishi kwa muda mrefu zaidi na zaidi. So why not rebuild your life? Kwa nini usitengeneze upya ukaanza mwanzo maisha yako? Why would you stay with a person who doesn't really know your value? Kwa nini ukae na mtu ambaye hajui thamani yako? Why would you allow this person to do this to you? Kwa nini unamruhusu huyo mtu akufanyie hivyo? That is really bad. Amekuletea magonjwa, anaendelea kukutreat as if you are nothing, alafu bado you're there. Why would you let him do that? Kwa nini unamwacha akufanyie hivyo? Sijapenda kabisa. Yaani nimehuzunika sana. Kama Mtanzania wa kawaida nimehuzunika na nimejisikia vibaya sana. Lakini let me tell you this. You deserve better. Unastahili zaidi. Kama unaweza kuanza maisha yako wewe mwenyewe kama wewe mwenyewe, na kushauri uachane na huyo kijana, anza maisha yako wewe kama wewe. Sijui ni kijana, sijui ni mbaba, sijui ni mtu mzima sana, lakini haustahili kuishi maisha unayoishi. Anza maisha yako sasa hivi, hujachelewa. Wanasema it's not too late to start afresh. It's not too late to have a new beginning. Hujachelewa sana kuwa na mwanzo ulionyooka. Hujachelewa kabisa. Kwa nini uruhusu kumaliza maisha yako ambayo Mwenyezi Mungu amekutengenezea kwa ajili ya mtu aliyokuharibia maisha yako? Though kwenye maisha kuna mapito, uko kwenye hiyo sehemu, hiyo path ya mapito, but mapito unayopitia right now yanakufanya uwe a bit stronger, yanakufanya uwe na nguvu zaidi. So tumia nguvu, maumivu ya mapito yako kujitengeneza wewe uliye bora. I hope you understand what I'm saying here. Kujitengeneza wewe uliye bora. Kuwa na virusi hakumaanishi ndo mwisho wa maisha yako. I hope you understand me. Eh? Pata dawa, pata msaada wowote ambao utakusaidia, pata watu wa kukushika mkono kutoka ulipo kwa ajili ya kupeleka sehemu nyingine. Tengeneza upya maisha yako, rebuild yourself and rebuild your life. Again, never ever usijaribu tena kusema nataka kujiua kwa sababu ya mapenzi au mahusiano au mtu ambaye hajui thamani yako. You are worth it. Wewe ni mwenye thamani. I hope you understand here. I said what I said in a minute. Wewe ni mwenye thamani. So chukua muda wako sasa hivi wakati unasikiliza Lovey Dovey, kajiangalie kwenye kioo. Alafu sema mimi ni mwenye thamani. Anza maisha yako mapya bila yeye. Trust me, you can do this. Lovey Dovey.